Mwalimu Joyce Joseph wa kituo cha watoto yatima cha Tumaini for African Children Village kilichopo Engo Sheraton mkoani Arusha amewapongeza wanawake wa kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Kati Arusha kwa misaada mbalimbali waliotoa kwa kituo hicho ikiwemo chakula na kushiriki pamoja na watoto hao kifungua kinywa siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2017.
Kwa majina naitwa Joyce Joseph, ni mwalimu katika kituo hiki cha Tumaini for Africa Children Village. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wamama hawa kutoka kanisa la Waadventista mjini Kati. Kwa niaba ya watoto wote, kwa niaba ya uongozi wote wa kituo hiki cha Tumaini for Africa Children, tunapenda kuwashukuru sana kwa muda wao waliotumia kuja kujumuika na watoto. Tunapenda kuwashukuru sana kwa kile walicholeta. Sio kidogo, ni kikubwa. Hata muda wao waliotumia kuja kujumuika na watoto hapa ni kitu kizuri sana na kitu ambacho cha faraja. Kituo cha Tumaini kwa ujumla kina watoto 34, ikiwa watoto wa kike wako 14 na watoto wa kiume wako watoto 20. Ni kituo ambacho kinalea watoto kutoka mazingira magumu,
Akizungumza na kipindi hiki, Mwalimu Joyce ameeleza kuwa licha ya misaada mbalimbali wanayopata kutoka kwa wafadhili mbalimbali, kituo kinakabiliwa na changamoto ya umbali wa shule, pia uhaba wa maji. Hivyo anaziomba taasisi, makanisa na jamii kwa ujumla kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto hao kutimiza ndoto zao kwa kuwapatia mahitaji muhimu kama hayo.
hakina mfadhili wa kudumu. Asilimia kubwa ya kituo cha Tumaini kinategemea watu ambao wanajitolea wenyewe, makanisa, makundi na taasisi mbalimbali tu. Naweza kusema katika kituo hiki tuna changamoto mbalimbali ambazo tunazipata. Changamoto ya kwanza ipo katika upande wa elimu. Watoto wanasoma lakini wanapata changamoto sana ya usafiri, kwani umbali wanaotoka kutoka kituoni mpaka shuleni ni mbali sana. Na kingine ninachoweza kusema, kuna baadhi ya watoto ambao wamepata sponsorship wanaofadhiliwa kwenda katika shule za private, pia na penyewe ni changamoto hilo usafiri. Kituo chetu kina changamoto ya maji sana. Tunapata maji kwa msimu, kuna kipindi tunakosa maji. Ninachoomba jamii iweze kuonyesha macho yao moja kwa moja juu ya watoto wao kuwasaidia, kwani wanahitaji malezi kama watoto wengine, kwani wanahitaji faraja kama watoto wengine, wanahitaji kupendwa, wanahitaji kujaliwa na wanahitaji pia kujumuika na jamii.
Eunice ni mtoto anayelelewa katika kituo hicho na sasa anashukuru kwa misaada iliyotolewa na kuwapongeza walezi wao kwa kuwalea katika maadili mema.
Kwa jina naitwa Eunice, natoka Tumaini for Africa Children Village. Nawashukuru wamama wote waliokuja kututembelea hapa kituoni, walichokileta sio kidogo, kwa Mungu ni kubwa sana. Tunawashukuru, tumekunywa, tumekula. Tunawashukuru walezi wetu, wanatulea kwa adabu na maonyo ya Bwana.
Naye Magdalena Mhina ambaye ni mkuu wa Dorcas katika kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Kati Arusha akaeleza malengo yao kwa mwaka huu wa 2017. Pia akatoa wito kwa jamii kuwasaidia watoto yatima na waishio mazingira magumu.
Kwa jina naitwa Magdalena Mhina, ni mshiriki wa kanisa la mjini Kati Arusha au Arusha Central, na ni mwenyekiti wa Dorcas. Mwaka huu Dorcas tulipanga kufanya shughuli mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kutembelea magereza, watoto yatima na mahospitali. Siku ya leo tumekuja kwa watoto yatima kituo cha Tumaini Afrika, kiko hapa Engo Sheraton Arusha, na tumekuja kushiriki chakula kifungua kinywa na watoto wetu. Tumefurahi kukuta kituo kina watoto wa umri mbalimbali, kuna watoto 34. Tumefurahi kuwa pamoja nao, tumepata kifungua kinywa. Hata hivyo tumebarikiwa sana kwa kweli kuwa na watoto hawa. Tumewaletea pia zawadi mbalimbali tofauti na kifungua kinywa ambacho tumepata pamoja. Tumewaletea sukari, tumewaletea sabuni, tumewaletea mafuta, vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Tumejisikia kama wazazi kuwa nao, tumefurahi sana. Watoto hawa tumegundua pia kwamba hawana mfadhili yeyote wa kueleweka, wamekuwa wakitunzwa na jamii na watu wanaoguswa kama sisi tulivyoguswa leo. Ninatamani na mtu mwingine na taasisi nyingine waguswe kuja kuwaona watoto hawa. Ni watoto waliotoka sehemu mbalimbali za Tanzania, wakiwa wengine ni wadogo kabisa na wengine hata wamemaliza darasa la 7. Wanahitaji huduma kutoka kwetu wanajamii kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, wanahitaji vitu vya shule. Yote hiyo tutegemea sisi jamii.
Kutoka hapa Arusha, Naitwa Abel Sebastian Kinyongo, Darubini Makini, Morning Star TV.